Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ni siku ya Ijumaa, juma la tatu la Majilio, mwaka A wa Kanisa, tarehe 16 mwezi Disemba mwaka 2022. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 56 aya ya kwanza hadi ya 3a na aya ya 6 hadi ya 8. Injili inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 5 aya ya 33 hadi ya 36. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 5 aya ya 33 hadi ya 36. Siku ile Yesu aliwaambia Mayahudi, ninyi mlituma watu kwa Yohane, naye akaishuhudia kweli. Lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu, walakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohane, kwa kuwa kazi zile alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zinanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Neno la Bwana. Ndugu zangu, familia ya Mungu, masomo yetu yanatualika kumshuhudia Kristo katika maisha yetu. Katika somo la kwanza, Nabii Isaya anatualika kuishika hukumu au sheria na kutenda haki, kwa maana wokovu wa Mungu u karibu na haki yake itafunuliwa punde. Kwa maneno hayo, nabii anatabiri juu ya ujio wa Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo uliotimilika katika Agano Jipya. Wokovu unatufikia kwa ujio wake Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu na hakimu mwenye haki. Kwa kushika sheria na kutenda haki, nabii anatualika kuishi maisha yanayomshuhudia Mungu anayetutaka kuishi sheria yake na kuwa watu wa haki. Katika Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anatoa sifa kwa Yohane Mbatizaji, kwani Yohane alikuwa taa iwakayo na ing'aayo. Rejea Injili ya Yohane sura ya 5 aya ya 35. Wayahudi walipenda kuishangilia nuru yake, yaani maisha yake ya ushuhuda, lakini si wote waliyakubali mafundisho yake yaliyosisitiza juu ya toba na uongofu. Rejea Injili ya Luka sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 18. Zaidi ya hayo, Injili inazidi kutufundisha kuwa Kristo ni shuhuda wa Baba wa mbinguni. Kazi azitendazo zinamshuhudia Baba wa mbinguni aliyemtuma. Mwaliko tunaoupata kutoka katika masomo yetu ya leo ni kujitahidi kuwa mashuhuda wa kweli wa Kristo kama alivyokuwa Yohane Mbatizaji. Zaidi ya hayo, tuige mfano wa Kristo mwenyewe ambaye alimshuhudia Baba wa mbinguni. Mawazo, maneno na hata matendo yetu daima yatutambulishe kwa watu wote tunaokutana nao kwamba sisi ni wafuasi wa Kristo. Kristo mwenyewe anatuambia tukiishi hivyo watu wote watatambua ya kuwa sisi tumekuwa wanafunzi wake. Rejea Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya 35. Katika maisha yetu na hasa katika kipindi hiki cha Majilio, Tujitahidi kuwa taa zing'aazo katika maisha ya wenzetu. Tunaalikwa kubadili mwenendo wetu wa maisha na kutubu. Tumshuhudie Kristo kwa maisha yetu ya sala. Pia tumshuhudie Kristo kwa kuwasaidia wenye shida mbalimbali kama vile wagonjwa, wafungwa, yatima na wenye shida mbalimbali, ili kupitia sisi wamuone Kristo aliye mchungaji mwema. Rejea Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 11. Tumuombe Mungu atujalie nguvu ya kumshuhudia Kristo daima katika maisha yetu ya kila siku na maisha ya wenzetu, ili mwisho wa maisha haya hapa duniani tuweze kukaribishwa naye katika maisha ya umilele mbinguni, ambako tutamsifu na kumshangilia milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kutolewa kwenu nami Frateli John Kulwa wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Ninasoma masomo ya teolojia mwaka wa 4 katika seminari ya Mtakatifu Karolo Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.